Kabisa mwana wa Adamu atakaporudi. Yeye alisema akiwa na wanafunzi wake katika milima ya Mizeituni. Saa yaja usiyoidhania kabisa, mwana wa Adamu atakaporudi. Yeye alisema akiwa na wanafunzi wake katika milima ya Mizeituni. Yesu akajibu akawaambia kwamba angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Yesu akajibu akawaambia kwamba angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Tuambie Bwana, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Mesia, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Jehova, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Mfalme, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Bwana, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Mesia, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Jehova, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Mfalume, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako?
Ndugu yangu, Yesu alipokuwa na wanafunzi katika milima ya Mizeituni, aliwaambia kwamba wengi watakuja kwa jina langu na wakisema mimi nimetumwa na Yesu Kristo, mimi ninaokoa, mimi ninaponya, mimi nina miujiza ya kila namna. Ninaomba kujihadhari na wachungaji wa namna hiyo. Hakuna imani ninayojivunia kama ya mchungaji wangu aliyenilea kiroho. Mbarikiwe sana ndugu zangu, wazazi wangu, familia yangu, marafiki zangu, kata yangu ya Busale, wilaya yangu ya Kyela. Mbarikiwe sana wachungaji pamoja na wote mnaoniombea. Mungu azidi kuwabariki sana.
Tuambie Bwana, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Mesia, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi kwako? Tuambie Jehova, haya yatakuwa lini? Ni dalili gani ya kurudi